Leo tutaangalia somo fupi sana, tutagusia kwa vipengele vichache sana,
Shall have a short readings today.
na somo letu linasema nguvu ya sauti.
Yeah, our reading today is the strength of the power of the voice.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dunia hii tunayoishi
In this world that we are living,
imejawa na sauti nyingi, imeishi katika sauti nyingi na inadumu katika sauti nyingi.
there are a lot of voices. It lives in a lot of voices, and it lives in voice.
Na moja ya sifa ya Mungu
And one principle of God is voice.
ni sauti yake pia. Unaposikia neno Mungu, maana yake ni sauti.
When you hear the word God, it means voice.
Unaposikia neno Yehova, maana yake ni sauti.
When you hear the word Jehovah, it's a voice.
Unaposikia neno Elohim, maana yake ni sauti.
When you hear the word Elohim, it's a voice.
Unaposikia neno Yesu Kristo, maana yake ni sauti.
When you hear the word Jesus Christ, it's a voice.
Sasa katika kitu hicho kinahitaji ufahamu hali ya juu sana kutambua na kuweza kupata maana halisi ya nini maana ya sauti.
In that thing, we need a lot of knowledge to know and to get the real meaning. What is the voice?
Mungu ni sauti, na ukitoa sauti umpate Mungu.
God is a voice. And when you remove that voice, you cannot get God.
Ukiweka sauti umempata Mungu.
If you bring voice, you get God.
Tunamwabudu Mungu asiyeweza kuonekana katika umbo la kibinadamu,
We worship a God that we cannot be seen,
lakini yuko katika umbo la kibinadamu.
but He is in a form of a human being.
Tunamwomba Mungu tusiyemuona, ambaye anajibu watu mbalimbali tunaona kwa macho yetu.
We pray to a God that we don't see, who answers various peoples, and we can see that.
Kwa nini tukimwomba Mungu anatuitikia?
Why do we pray God and answer us?
Kwa nini tukimwomba Mungu anatujibu?
Why do we pray to God and He answers?
Na kwa nini watumishi wa Mungu mara nyingi wanasema Mungu ameniambia?
Why do many servants of God say that God has told me?
Kwa nini kuna wakati ukiwa unasali na kuomba katika uaminifu unaisikia sauti ya Mungu?
Why do you pray? When you pray faithfully, you hear that voice?
Maana yake Mungu husema.
Because God speaks.
Maana yake Mungu ana sauti.
Because God has a voice.
Maana yake Mungu hutoa sauti yake.
Because God has a voice.
Kwa unaposikia neno Mungu, maana yake Mungu ni sauti.
When you hear the word God, it means that God is a voice.
Na neno sauti maana yake ni Mungu.
And the word voice, it means it's God.
Na chanzo cha sauti duniani ni Mungu mwenyewe.
And the beginning of the voice in this world, it's God Himself.
Mwanzilishi wa sauti ni Mungu duniani.
The start of the voice, it's God in the world.
Ndio maana tunaona kabla ya misingi ya dunia kuumbwa
That's why we see before when the world was created, He did preparations.
anafanya maandalizi. Anasema yeye na viumbe ambavyo havionekani lakini vinaonekana.
He said with things that we cannot see, and they were seen.
Anasema akaumba mbingu na nchi
He created the earth and the heavens and the earth,
na kila kitu kinachoijaza dunia.
and everything that filled the earth.
Lakini namba mbili anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, akatawale vitu vya duniani vyote,
And number two, he said that let's create a man in our form, so it can dominate everything in the world, under the earth and in heaven.
chini ya dunia na juu mbinguni. Maana yake kwamba Mungu ni sauti, na kila aliposema alitoa sauti, na kila alipoelekeza alitoa sauti.
Because God is a voice. And wherever he spoke, he gave out a voice. And when he directed, there was a voice.
Sasa dunia imejawa na sauti nyingi sana.
The world is full of many voices.
Mwanadamu ana sauti, upepo una sauti, kila kiumbe kina sauti,
A human being has a voice. Wind has a voice. Every living creature has a voice.
na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
And so on.
Kila kitu kilichoumbwa na Mungu amekipa sauti kwa namna yake.
Whatever that was created by God, it has a voice in its way.
Tutaenda kuangalia neno fupi sana
We are going to look at a short word
tuweze kupata pia maana ya sauti, na tuone tunalenga sauti ipi siku ya leo ambayo itatupa maana halisi ya kutoka mwezi wa tatu ili tuingie mwezi wa nne, na baada ya kuingia mwezi wa nne twende tukaupokea utukufu ambao hujawahi kutokea.
so that you can get the real meaning of a voice. And you can look at what voice are we looking at that will give us a real meaning to get out of this month and go to the April month. And when we go to the fourth month, so that you can receive the glory that has never happened before.
Biblia inatufundisha sana katika neno lake kwamba dunia imejawa na sauti nyingi,
The Bible teaches us a lot that the world has very many voices,
lakini usipojua kuchambua sauti halisi
but if you don't know how to choose the right voice,
unaweza ukapotea katika sauti hiyo, na ukijua kuchambua sauti halisi
you can get lost in those voices. And when you know how to differentiate the voice, you can succeed in that voice.
unaweza ukafanikiwa katika sauti hiyo. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14,
1 Corinthians 14.
Wakorinto wa kwanza sura ya 14,
1 Corinthians 14,
mstari ule wa 10.
verse 10.
Taomba utusomee pale. Haleluya.
Amen.
Ndio.
Anasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani,
Ndio. Yamkini zipo sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana.
wala hakuna moja isiyo na maana.
Biblia inatufundisha, inasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani,
The Bible tells us there are so many voices in this world,
wala hakuna hata moja isiyokuwa na maana.
but every voice has a meaning.
Kila sauti unayoisikia duniani,
Every voice that you hear in this world,
maana yake kuna kitu imekilenga duniani.
there is something that is looks in this world.
Kila sauti inayoishi duniani,
Every voice that lives in this world,
maana yake ina chanzo cha hiyo sauti duniani.
it has its beginning.
Anasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani,
There are many voices in this world,
wala hakuna hata moja isiyokuwa na maana.
but there is none of them that does not have a significance.
Kila sauti unayoisikia duniani waga ina maana yake, na waga imelenga kitu cha aina fulani, na waga imelenga jambo la aina fulani.
Every voice that we hear, it has a meaning. And it goes to something. And it targets something.
Sasa watu wengi wameshindwa kutofautisha sauti.
Many people are unaware of differentiating these voices.
Ndio maana wengine walifanikiwa katika sauti na wengine walishindwa kufanikiwa katika sauti.
That's why many have succeeded in that voice, and others have failed on these voices.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Haleluya kanisa.
Amen.
Amen.
Sasa leo tutadili na sauti ya Mungu,
Today we are going to deal with God's voice,
jinsi ambavyo Mungu ili akusaidie na kukuelekeza jambo fulani,
so as God can help you and direct you on certain voice.
yeye unena kupitia neno katika sauti.
He speaks through his voice.
Hakuna mtu aliyevuka na kufika pale
No one has succeeded and gone somewhere without listening to a voice.
bila kuisikia sauti. Unaweza usimuone Mungu kwa umbo lake, lakini ukashangaa sauti na kusemesha.
You may not see God in his form, but his voice will tell you.
Na ukifikia level ya kusemeshwa na sauti ya Mungu,
When you get to that level of God speaking to you,
maana yake umepiga hatua katika ulimwengu wa roho.
you've gone a step ahead.
Lakini ukiona unaishi hujawahi kusikia sauti ya Mungu ikikusemesha,
If you are there and you've never heard the voice of God,
maana yake bado uko nyuma na chini ya kiroho.
you are so many steps behind before the Spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika Biblia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 10
In the book of 1 Corinthians 14:10,
anasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani,
there may be so many kind of voices in the world,
wala hakuna isiyokuwa na maana.
and none of them is without signification.
Anamalizia pale, anasemaje hapo mtu wa Mungu?
Anasema, basi nisipojua maana ya ile sauti,
Aha. Basi nisipojua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu.
nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu.
Hivyo ndo vitu vya kuweka maanani katika maisha yako,
These are things that you may put in your mind.
hususan katika eneo la uokovu.
When you're saved,
Unapaswa kujua sauti unayoisikia imelenga nini.
you must learn to know the voice that you are hearing, what it wants.
Namba moja, kuna sauti ya Mungu.
There is a voice of God, that is number one.
Namba mbili, kuna sauti ya shetani.
And number two, there is a voice of the Satan.
Hizo ni sauti mbili ambazo zinafanya kazi katika ufalme wa Mungu,
These are two voices that work in this world.
na ni sauti mbili ambazo zinafanya kazi katika ulimwengu huu tunaoishi.
And it works in this world, those two voices.
Kwenye ulimwengu wa dunia tuliopo,
In the world that we are living today,
ukikaa vizuri utaisikia sauti ya Mungu sana.
if you stay well with God, you will hear his voice.
Na katika ufalme huu tuliopo wa dunia hii
And in this world that we are,
utaisikia sauti ya shetani sana.
you will hear the voice of the devil too.
Na unaposikia neno Mungu,
And when you hear the word God,
utakutana na Mungu kwamba huyu hapa ndo Mungu umekutana naye barabarani.
you will see that you have met God on the road.
Na katika dunia hii tuliopo hautakutana na shetani kwamba shetani ndo huyu hapa ndo shetani.
And in this world that we are living, you will never meet devil and say this is the devil himself.
Wala shetani hana mapembe kama unavyoambiwa kwenye picha.
The devil has no horns, as you have been told or seen in the pictures.
Shetani ni mtu kama mimi, shetani ni mtu kama wewe, shetani ni kama mtu mwingine.
The devil is a person like me, and Satan is a devil like you. It's just like someone else.
Mungu ni mtu kama mimi, na Mungu ni mtu kama wewe, na Mungu ni mtu kama yule.
God is someone like me, and God is someone like you, and it's someone like someone else.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hivyo ni vitu ambavyo unapaswa kujua.
These are the things that you have to know.
Isipokuwa watu wanawekwa katika mfumo wa kutokufahamu majira na nyakati.
Only that people are put there not to understand.
Unaposikia neno Lucifer,
When you hear the word Lucifer,
anaitwa nyota ya asubuhi.
it's the morning star.
Nyota ya nini?
Yes.
Ya asubuhi. Wala hutakutana na Lucifer akiwa na mapembe yanatisha, ana sura ngumu inatisha.
You'll not meet Lucifer with horns and a scary person.
Unaweza kukutana na Lucifer amevaa suti, amepaka lipstiki, amevaa gauni zuri na anamlenga mtu wake anayemtafuta.
You'll just meet a Lucifer with a suit. She has a lipstick on her. She has a nice dress. And he's after someone that he's looking for.
Kuna wakati unaweza ukakutana na Mungu amevaa nguo zimechanika,
There is a time that you can meet God wearing tattered clothes,
anaomba umsaidie shilingi 500 apate muogo wa kutafuna.
and he's asking for just 500 shillings for him.
Na ukimtazama katika mtazamo wa kawaida, Unaweza ukazikosa baraka zako sababu Mungu jinsi anavyokuja,
And when you look at him, You may lack that blessing that is coming from him.
anakuja katika njia ambayo si ya kawaida.
It comes in a way that is not understandable.
Siku ya leo asubuhi nilikuwa mjini,
Today he was in town.
nikawa naendesha gari barabarani.
He was driving along the way.
Lakini kama kilomita moja macho yangu yakawa namuona mtu mmoja anaendesha baiskeli
I was 1 kilometer before him, he saw someone cycling a bicycle.
hii ya watu walemavu hii.
The bicycle of the disabled people.
Sauti ikawa inaniambia ukimkaribia huyo mtu
And the voice was telling you, when you get near that person, park before him
paki mbele yake, afu hakikisha umempatia fedha ya kula siku ya leo.
and give him money to eat today.
Yaani sauti inanisemesha mwendo wa kilomita moja
And that voice was speaking with him when he was 1 kilometer away.
kwamba ukikaribia huyo mtu paki gari mbele yake, shuka ndani ya gari, mpatie fedha ya kula siku ya leo.
When you go to that person, just park your car before him, get out of your car, and give him money to eat today.
Na nimefanya hivyo.
And he did that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Amen.
Sasa Mungu
So God,
anahitaji maelekezo tuyafate sisi ili tufike kwenye baraka zetu.
he needs directions for us to follow those directions so that we can go to our blessings.
Nimetoa fedha tu ndogo kumpatia huyo mtu, lakini kabla sijafika madhabahuni nimepata 270,000.
I just gave him a little money to give that person. And before he came here to the altar, he got more than 200,000.
Yaani nimetoa fedha ndogo,
He gave just a little money.
alafu kabla sijafika madhabahuni nimepata 270,000.
Before he came here on the altar, he got 270,000.
Kila anayeweza kuiishi sauti ya Mungu
Whoever lives with the voice of God
anaweza akapata baraka za Mungu.
can get God's blessings.
Yule asiyeweza kuishi sauti ya Mungu ni ngumu kuzipata baraka za Mungu.
Who does not live with God's voice, it's hard for him to get those blessings.
Unapokuwa katika ufalme wa Mungu,
When you are in God's kingdom,
maana yake isikilize sana sauti ya Mungu.
learn to listen to God's voice.
Ishi sana kwenye sauti ya Mungu.
Live it with God's voice.
Tulia sana kwenye sauti ya Mungu.
Be humble before God.
Afu jifunze kuchambua, je, hii ni sauti ya Mungu au sio sauti ya Mungu?
And learn to understand the voice of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Amen.
Watu wote ambao wameinuliwa katika huduma,
Those who have been exalted in the ministry, their beginning is listening to the voice.
chanzo chake ni sauti ya Mungu. Ni ngumu sana kukutana na umbo la Mungu,
It's very hard for you to meet God,
ni rahisi sana kuisikia sauti ya Mungu.
but it's very easy for you to hear the voice of God.
Katika dunia hii tuliyomo, tangu dunia imeumbwa,
In this world that we have since the beginning,
hata Adamu wa kwanza mwenyewe
even the first Adam himself,
kuwa ngumu sana kumwona Mungu katika uumbaji wake, katika jinsi alivyoumbwa.
it was hard for him to see God in his form.
Ndio maana hata Musa mwenyewe ambaye aliziona ishara kubwa,
That's why even Moses himself saw a lot of miracles.
maandiko yanasema aliliona umbo la Mungu,
He just saw his form, but he didn't see God in the form of a human being.
lakini hakuliona umbo la Mungu katika misili ya kibinadamu. Aliliona umbo la Mungu katika mfano wa kitu fulani.
He saw God in another form.
Sasa leo tutaenda kuangalia neno dogo sana katika kitabu cha Kutoka
Today we are going to read in the book of Exodus,
sura ile ya 31
Exodus 31,
mstari ule wa kwanza hadi wa tatu.
from verse 1 up to 3.
Lakini pointi yangu ilikuwa kwenye mstari ule wa tatu, 31:3,
Its point was in that Exodus 31 verse 3.
Kutoka 31 mstari wa 3.
Exodus 31 verse 3.
Lakini tutaanza kuanzia mstari wa kwanza ili mpate maana halisi.
We shall start from the beginning so that you can get the real meaning.
Lengo kubwa ni kujua kwamba Mungu aga anasema na watu,
We want to know how God speaks with people, how God directs people.
Mungu aga anawaelekeza watu. Aliyekuelekeza uingie mwaka 2026
Who directed you to come to 2026,
ndiye atakayekuelekeza uingie 2027.
that the same person who will direct you to go to 2027.
Tusome neno hapo kwa kukomboa wakati. Anasemaje mtu wa Mungu?
Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Huri, aha, aha, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa, mpaka mstari wa 8 ndiyo, aha, ndiyo, aha, ndiyo, aha, ndiyo, aha, ndiyo, aha.
Tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote vilivyokuagiza, yaani hema ya kukutania na sanduku la ushuhuda na kiti cha rehema, Kilicho juu yake na vyombo vyote vya hema na meza na vyombo vyake na kinara cha taa safi pamoja na vyombo vyake vyote na madhabahu ya kufukizia uvumba.
Tena tazama, nimemchagua awe, aha, ndiyo, aha, ndiyo, aha, ndiyo, aha, ndiyo, ndiyo, Aha. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. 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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio sauti ya nini? Ya Mungu.
The voice of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Asema Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia nimekuita kwa jina.
God spoke with Moses and he told him, "Look, I've called you according to my name."
Angalia nimemuita kwa jina.
Lake.
Mungu tuliye naye waga ana tabia ya kumuita mtu kwa jina lake.
The God that we have, he has a habit of calling someone by his name.
Hilo jina ulilonalo ndo jina ambalo mbingu zinalitambua, na ndo jina ambalo waga Mungu analitumia kukuita wewe.
The name that you have, that's the name that the heavens knows. And that's the name that God uses to call you.
Lakini kujua kwamba Mungu ameniita, hiyo inakutegemea wewe una ufahamu kiasi gani.
But to know God has called you, it depends with the knowledge that you have.
Amekusemesha saa ngapi?
At what time has he called, spoke with you?
Amesema nawe saa ngapi?
At what time did he speak with you?
Amekuelekeza saa ngapi?
And at what time did he direct you?
Na amefanya saa ngapi?
And at what time did he do?
Kuna vitu katika maisha yako ili uweze kuvipata lazima uwe ni mtu unayesikia sauti ya Mungu.
There is things that in your life, so that you can get them, you must learn to listen to God's voice.
Kuna wakati Mungu atakwambia fanya kitu moja mbili tatu.
There is a time that God will tell you to do this and this.
Ukifanikiwa kukifanya kile kitu,
If you succeed in doing that thing,
ndipo Mungu anapokujaza baraka zake.
that's when God will give you your blessings.
Kuna wakati Mungu atakwambia nenda ukatoe sadaka ya aina fulani.
There is a time that God will tell you, go and give just sacrifice.
Ukizuia kuitoa hiyo sadaka, maana yake utamuona Mungu katika maisha yako.
If you are unable to give that offering, you will never see God in your life.
Kuna wakati Mungu atakwambia nenda ukamhudumie chakula mjane fulani.
There is a time that God will tell you, go and give food to a certain widow.
Usipoenda kumhudumia mjane huyo, uliyoyaomba utaweza kuyapokea.
If you don't go to that widow and help her, whatever you prayed for, you'll not get your blessings.
Kuna wakati Mungu atakwambia nenda ukachukue nguo wapelekee yatima.
There is a time that God will tell you, take these clothes and take to the orphans.
Usipoenda kutenda kuwapelekea yatima, utakao muone Mungu katika maisha yako.
If you don't go to the orphans, you'll never see God in your life.
Sasa moja ya sifa ya Mungu
One thing of God,
kukupeleka kwenye level mpya,
to take you to another level,
lazima uisikilize sauti ya Mungu.
you must listen to his voice.
Nimefika mahali hapa nikawa nimepiga magoti, ninamshukuru Mungu.
He came here and knelt down. He was thanking God.
Namwambia Mungu, kama nisingefanya ulivyonielekeza,
And he said, God, if I could not have done what you told me to do, even this money I could not have received.
hata hii fedha ambayo imekuja kwenye simu yangu nisingeipokea. Yaani nina uhakika 100%
He is very sure 100%.
kama nisingempa yule kilema ile fedha ya kula,
If he could not have given that lame person that money, he could not get that money.
hii fedha iliyoingia kwenye simu isingeingia. Na sio mara moja.
And it's not the first time.
Sio mara moja.
It's not the first time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa Mungu ndivyo anavyoishi na Mungu ndivyo anavyotenda.
That's how God lives. And that's how God works.
Kila anayenyoosha mkono kufanya kazi ya Mungu,
Whoever stretches his hand to do God's work,
Mungu hufanya kazi yake mara saba.
God does 7 times on what he's asking for.
Kila anayesikia sauti halisi ya Mungu na akafanya sawasawa na maelekezo ya Mungu, Mungu waga anafanya zaidi ya hicho.
Whoever listens to God's voice and does what God has told him to do, God does more than that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Siku moja nilikuwa na simu moja, ilikuwa si ni Tecno, ilikuwa inasumbua sumbua sana, mapepo yameshaivunja vunja sana.
One day, he had a Tecno phone, and the phone was not that very much okay.
Sasa mama mmoja nikawa namhudumia, ni mjane,
He was ministering to one woman who was a widow.
ana simu mbovu sana.
He had a bad phone.
Sasa Mungu akaniambia nenda kaitengeneze hiyo simu,
God told him, go and make that phone.
alafu mpatie huyo mama.
When you repair it, give that woman.
Nikaenda nikaiwekea kioo,
He went and repaired the phone.
nikaiwekea protect,
He gave it a protector
na afu nikaiwekea na cover nzuri.
and holds a very good cover.
Nikamfuata yule mama nyumbani kwake, nikamwambia Mungu ameniambia nikupe hii simu.
He followed that woman at her home and said that God has told me to give you this phone.
Ile nimemaliza tu kumpa ile simu,
After giving him that phone,
nikashangaa napigiwa simu, tumekununulia simu nyingine.
he was called and told you that we've bought a new phone for you.
Huyo ndio Mungu jinsi anavyoishi,
That's the God that who we serve.
na Mungu ndivyo anavyotenda.
That's how God does.
Siku moja nyingine, mama mmoja ni mjane, akawa anapitia maisha magumu sana.
Another day, another woman who was a widow, she was going through a stressful life.
Mungu akaniambia nenda kaemee chakula,
God said, go and buy food,
chukua mboga, alafu ukifika nyumbani mwachie na fedha ya matumizi.
take meat, and when you reach at home, just leave a lot of money for her.
Ile siku tu nimetoka tu pale kwake kama dakika 20 zijazo,
When she left that place like 20 minutes,
nikashangaa napokea 1,200,000 kwenye simu.
he received 1,200,000.
Alafu napigiwa simu kwamba nimetuma sadaka yangu.
And someone said that, he called him and said that I've sent my offering, and he was surprised.
Nikabaki na shangaa.
Kwa hiyo tangu namtumikia Mungu
So since he has been serving God,
nakuwaga makini sana kujua ni sauti ya Mungu na hii si sauti ya Mungu.
he's very keen on listening to the voice and to know that that is not the voice of God.
Na wakati sauti ya Mungu inapofanya kazi,
And when the voice of God is working,
ni ngumu sana kutambua ni Mungu anasema na wewe,
it's very hard for you to understand that it's God who is speaking to you until you have a high knowledge of understanding.
mpaka uwe na ufahamu wa hali ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mungu anafanya kazi mpaka sasa.
God works even today, even now.
Anasema na watu mpaka sasa.
He speaks to people even now.
Katika nafasi ya kila mtu, Mungu ana uwezo wa kumsemesha.
In every person, God can speak to anyone.
Umekuwa mashahidi, umekuwa ukisikia watu wengi hapa wanashuhudia madhabahuni.
You've been a witness of people testifying here on the altar.
Nilisikia sauti inaniambia fanya hivi,
I had a voice telling me to do this and this, and I did that.
na mimi nikafanya hivi. Sauti nyingine kaniambia fanya hivi, nikasema hapana, sifanyi hivyo.
Another voice told me to do this. I said, no, I will not do this.
Hizo ndo sauti za Mungu.
Those are the voices of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Katika original ya Mungu
In the original of God, there is a photocopy of the devil.
kuna photocopy ya shetani. Ndio maana katika maisha yako lazima ujifunze kujua, je, ni sauti halisi?
That's why in your life, you must learn to know the real voice of God.
Ukijua ni sauti halisi, utaona kuna muujiza unafuatia.
If you know it's the real voice, you will see a miracle coming by.
Sauti ya Mungu imeambatana na baraka.
God's voice goes with a miracle.
Sauti ya Mungu imeambatana na miujiza.
God's voice goes with a miracle.
Ukimaliza kufanya,
When you are done doing, and God does his part.
naye Mungu anafanya. Ukiona sauti imekusemesha ukafanya afu hujapata,
When you see that the voice of God has spoken and you have not gotten, there is a problem in between.
kuna shida katikati yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sema nguvu ya sauti.
Power
Nguvu ya sauti.
Sema nguvu ya sauti.
of the voice.
Nguvu ya sauti.
The power of the voice.
Ninakuombea leo upokee nguvu ya sauti kwa jina la Yesu.
I'm praying to you to receive that power of the voice.
Amen.
Upokee nguvu ya sauti yako kwa jina la Yesu.
May you receive that power in Jesus.
Amen. Amen.
Bwana akafanyaje?
Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemuita kwa jina lake.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemuita kwa jina lake. Na mimi nakuomba Mungu akuite kwa jina lako kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu akusemeshe kwa jina lako kwa jina la Yesu.
May God speak to you with your name.
Amen.
Akuite mwanangu na umuitikie kwa jina la Yesu.
May he call you
Na
Amen.
and answer you.
ukimuitikia akupe njia baraka zako kwa jina la Yesu.
When you answer, may he give you your blessings.
Amen.
Ukimuitikia akupe miujiza kwa jina la Yesu.
When you answer, may he give you your blessings.
Amen.
Ukimuitikia akupe neno la uzima kwa jina la Yesu.
When you answer, may the
Na kama
Amen.
word of life.
uko madhabahuni jipigie makofi mazuri wewe.
And if you in this altar, clap hands for Jesus.
Akamuita kwa jina lake. Mungu anaweza akakutaja jina. Kuna wakati unaweza ukaitwa ambao ukasikia masikio yanataka kubust.
There is a time that God can call you and hear your ears bursting.
Kuna wakati niliwahi kuwa ni mbishi mbishi na mbishia nyumbani, sauti ikajia nyumba ikapiga, afu ikipiga unahisi kama dunia nzima inaitika yote.
There is
Nikamwambia Mungu naenda, naenda, Mungu acha. Sauti inapiga, anakuita mpaka unasikia masikio yanataka kupasuka huku.
the voice of God can call you and hear your ears bursting.
Alafu kuna wakati anakuja kwa kubembeleza.
And there is a time that he comes when he's very, he'll heal you.
Anasema mwanangu siogope, nitakuponya ugonjwa ulionao, nitakurudishia furaha iliyopotea,
I'll give you the happiness
Amen.
nitakupa kazi unayoitafuta, nitakupa uzao unaoutafuta,
that you lost. I'll give you the job that you're looking for. I'll give you the offspring that
Amen.
nitakupa fedha unayoitaka, nitakupa chakula unachokihitaji,
you're looking for. I'll give you the money that you want. I'll give you the food that you
Amen.
nitakupa mume unayemhitaji,
want. I'll give you the
Amen.
nitakupa mke unayemhitaji.
man that you need. I'll give you the house that
Amen.
Anakuja anabembeleza.
you need. He comes soothing.
Maandiko yanasema sauti ya Bwana inabembeleza, sauti ya mtu aliye nyikani inabembeleza.
The voice of God soothes.
Na mimi namuomba Bwana aseme na wewe siku ya leo.
He's praying to God to speak to you today.
Amen.
Akiacha kusema na wewe mchana, akasema na wewe kwenye ndoto, sema amina.
He speaks to you in the morning. He speaks to you
Amina.
Akiacha kusema na wewe leo, akasema na wewe kesho tarehe 1, sema amina.
in the dreams. He speaks with you today. He speaks with you tomorrow.
Amen.
Akiacha kusema na wewe mwezi wa 3, akasema na wewe mwezi wa 4, sema amina.
He speaks with you on March. He speaks with you on April.
Amen.
Piga makofi mazuri wewe.
Clap hands for Jesus.
Mungu anaweza akasema na wewe mpaka ukabaki unashangaa.
God can speak with you and you be left surprised.
Anasema Bwana akamuita kwa jina lake.
Lake.
God called him by his name.
Ukisikia Mungu anakusemesha afu anataja jina lako,
When you hear God speaking to you and calling your name, God has loved you.
unajua amekupenda sana. Aha, anamalizia hapa anasemaje?
Anasema
Aha. Aha, nami mstari wa 3.
mstari wa 3 anasema, nami nimemjaza roho ya Mungu
Aha. Nami nimemjaza roho wa nini?
wa Mungu.
Roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ana tabia ya kujaza watu roho yake.
God has a habit of filling people with his spirit.
Mungu akikujaza roho yake ikafurika ndani yako, maana yake unageuzwa.
When he fills you with his spirit, you are changed.
Ulikuwa ni mgonjwa unakuwa na uzima.
You are sick, you'll
Amen.
Ulikuwa una fedha unapata fedha.
get life. You didn't have money, you
Amen.
Ulikuwa una afya unapata afya.
have money. You are sick,
Amen.
Ulikuwa una kazi unapata kazi.
you get health. You are
Amen.
Ulikuwa una hatua nzuri unapata hatua nzuri.
jobless, you get a job. You get good steps.
Amen.
Ulikuwa upate connection unapata connection.
You didn't have connections, you'll have
Amen.
Ulikuwa una maisha mazuri unaanza kuishi maisha mazuri.
connections. You didn't have good life, you'll have
Amen.
Maombi yangu Mungu akujaze roho wake kwa jina la Yesu.
good life. For God to fill you with
Amen.
Pokea roho wa Mungu ndani yako kwa jina la Yesu.
good life. May God fill you with the
Napokea.
Pokea roho wa Mungu ndani yako kwa jina la Yesu.
Spirit. Receive the Spirit of God.
Napokea.
Sasa nisikilize, leo hutoki madhabahuni mpaka Mungu amekusemesha. Yaani utasemeshwa hapa leo.
Listen, you are not leaving here until God fills you with His Spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Utasemeshwa. Hapo ndio utakuja kujua kwamba Mungu Sauti yake anaita, afu kila mmoja anamsemesha kwa wakati wake. Mko watu milioni 1, afu anawasemesha kwa sauti, kwa wakati wake kila mmoja.
That's when you know that God speaks with people. God speaks with everyone at his own time.
Yaani hapa tulivyo hapa madhabahuni, Mungu anaweza akawa anaongea na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu.
Here we are in this altar. God can speak with us, and nobody can hear what God is telling to the other one.
Afu huyu asikii ya huyu ya huyu ya huyu. Na huyu asikii sauti ya Mungu ya huyu. Ila Mungu anasemesha huyu na huyu na huyu.
But God is speaking to each and everyone at the same time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mungu anasema mpaka leo na ananena mpaka leo.
God speaks even today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uko tayari Mungu akusemeshe leo?
Are you ready for
Amen.
Uko tayari Mungu akuite kwa jina lake leo?
God to speak with you? Are you ready for God
Amen.
Uko tayari akujaze roho wake leo?
to call you? Are you ready for God to
Amen.
Uko tayari akujaze nguvu zake leo?
fill his spirit? Are you ready
Amen.
Uko tayari akujaze shuhuda zake leo?
for God to fill you? Are you ready for his
Amen.
Ungekuwa ni wewe ungejipigia makofi mazuri.
testimonies? And if you are here, clap hands for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Aha, mstari wa 3, nami nimemjaza nini? Aha.
Nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima
Aha. Katika hekima na maarifa na ujuzi, aha, na mambo ya kazi ya kila nini?
na ujuzi na mambo ya kazi ya aina.
Kila aina. Sasa hilo andiko ndo lina baraka zako hilo. Yaani uling'ang'anie hilo andiko.
This word has your blessing. Just stick to it.
Yaani unamsumbua Mungu mpaka hakikisha amekusemesha, afu unamwambia Mungu naomba unijaze baraka zangu.
Disturb God until he speaks to you.
Amen.
And tell him to give you your blessings.
Angalia waliosemeshwa na Mungu jinsi alivyowajaza baraka zao.
He spoke with them and gave them their blessings.
Anasema amewajaza na kazi za kila aina.
Aina.
He has filled them with all manner
Amewajaza na baraka za kila
Aina.
of workmanship.
Unapoona matajiri wanafanya vitu zaidi ya kimoja, ana bidhaa zaidi ya 100, zote zinamuingizia mapato.
When you see wealthy people doing one more than one thing,
Maana yake amejazwa vitu vya kila
Aina.
he has all kind of workmanship.
Unapewa hekima.
You are giving knowledge.
Mungu akikupa hekima hauishi kuuza mandazi.
When God gives you knowledge, you don't only sell,
Utakanga vitumbua, utauza bajia, utakanga chapati, utauza supu, utapika maharage pembeni.
you'll sell chapatis, you'll sell soup, you cook beans.
Yaani ukimkosa wa kula supu ya maharage, unakutana na mtu wa chapati.
If you miss someone to eat beans, you'll get someone who will eat chapati.
Ukimkosa wa chapati, unakutana na vitumbua.
If you miss chapati, you'll get someone else who will eat something else.
Sasa hivyo vitu waga vimefichwa, watu hawavitafuti na waga hawaviombi.
These things are hidden, and people does not pray for them.
Ni rahisi ya kuomba Mungu, naomba unipe mtaji. Baada ya kukupa mtaji utaenda kuuza nini?
It's easier for you to pray for God to give you capital. After getting capital, what will you sell?
Unaweza ukawa unauza nguo, kumbe mteja uliyokutana naye yeye anahitaji viatu.
You may be selling clothes. The one that you meet as a customer needs shoes.
Lakini ukiwa katika location ya Mungu, maana yake utaondoka na vitu vyote kwa wakati mmoja.
But if you are in God's location, you'll go with all things at the same time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hivyo ni vitu lazima uweze kujua kwamba hiki umekikosa, lakini hiki alichonacho ndo haja ya moyo wako.
These are things that you have to know. You have missed this, but this that I have, that's what he wants.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema akamjaza na vitu vya kila nini?
Na kazi ya kila aina.
Na kazi ya kila
Fill her with all manner of workmanship.
Aina.
aina. Kazi ya kila aina. Kuna vitu lazima muombe Mungu, nipe uwezo wa kufanya vitu vya kila aina.
You must ask God to give you the power to do all things.
Maombi ni kazi. Ndio maana kuna neno moja kwenye Biblia anasema hata sasa hamjaomba neno, hata hamjaomba neno lolote kwa jina langu.
The Bible says that even up now you have not prayed in my name.
Mungu anasema hata sasa hamjaomba neno kwa jina langu.
Even now you have not prayed with my name.
Anasema ombeni nanyi mtapewa.
He said, just ask and you shall be
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
given.
Kuna mahali neno lingine nasema watu wengi wanaomba hawapokei kwa sababu wanaomba vibaya.
The Bible says that many people are praying and they don't receive.
Maana unachomuomba Mungu unakuta hujakifanyia maandalizi ya kukipata. Mungu anahitaji hekima. Bwana Yesu asifiwe sana.
God needs knowledge. Amen.
Amen.
Rudia tena pale watu hawajasikia.
Amen.
Aha.
Anasema, nami nimemjaza Roho wa Mungu katika hekima, hekima.
Ndio. Roho wa Mungu katika nini? Omba Mungu akujaze Roho wa Mungu katika hekima. Maana yake uchambue na uwe na uwezo wa kujua hii ni sauti ya Mungu, isiyo sauti ya Mungu.
Ask God to give you the strength. And have the strength to know the voice of God and this is not the voice of God.
Kinachoweza kukufahamisha alichokuelekeza Mungu ni kitu sahihi ni Roho wa Mungu pekee.
The only thing that can tell you the voice of God is the Spirit of God.
Ukiwa umejazwa Roho wa Mungu, maana yake atakuelekeza katika mfumo wa kitu sahihi.
If you have the Spirit of God, He will direct you to the right things.
Lakini ukiwa una Roho wa Mungu utadanganywa.
If you don't have the Spirit of God, you will be.
Saa ingine mapepe atakudanganya akamwambia sasa chukua hiki nenda kafanya hivi, afu unashangaa hamna matokeo. Lakini ukiwa na Roho wa Mungu anakuelekeza katika kitu sahihi.
If you have the Spirit of God, He will direct you to the right thing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Dada mmoja wakati tumeanza hapa madhabahuni ananiambia, Pastor,
One lady, when he started in those altar, he said, Pastor,
nimeambiwa sina fedha lakini nikakope fedha nije nijenge madhabahu.
I've told that I don't have money, but I should go and get money and come and build this altar.
Nikamwambia umeambiwa na nani?
And he asked, who told you?
Akamwambia Pastor, hiyo ni sauti ya Mungu, imerudia mara 3.
That lady said that is the voice of God. He has spoken 3 times.
Nikamwambia kama ni sauti ya Mungu nenda ukafanye hivyo.
And he said, if it's the voice of God, just go and do it.
Akaenda akaazima hela milioni 2
She went and took 2 million and she brought it here.
akaileta. Akapiga magoti akawa analia sana kwa uchungu.
She knelt and she was crying.
Anamwambia Mungu, nimefanya ulichoniambia.
And say that, God, I've done what you've told me to do.
Mungu, nimefanya ulichoniambia.
God, I've done what you told me to do.
Nashangaa baada ya kutoa ile fedha, baada ya masaa 3 baadaye
After giving that money, 3 hours later,
anapigiwa kazi, wanamhitaji UN, akafanya interview na wanamwambia, wanamwagizia gari ya kumpeleka kwenye kazi.
she was called in the UN. She was called and told she should go and report at the UN offices.
Tunavyoongea sasa hivi yuko Kasulu kule, yuko UN.
As we are talking now, she is at Kasulu now.
Mshahara anaolipwa kwa mwezi siwezi kuutaja hapa madhabahuni.
The salary that she is being paid, he cannot say it here.
Ile fedha aliyoitoa
The money that she gave here,
ananiambia ilirudi kwenye fedha ya kujikimu aliyompatia.
it's the money that
Yaani fedha baada ya kwenda kwenye interview, gari ilimfuata ikamchukua Land Cruiser ikampeleka kazini.
she gave here. She was followed by a Land Cruiser and she came to the job.
Kufika kule akapewa milioni 5 kwanza ya kujikimu.
She was given 5 million just for upkeep.
Akapewa na nyumba ya kuishi. Mshahara wake anaolipwa mpaka sasa.
A salary up to now.
Kwa muda wa miaka 3 kashawajengea wazazi wake nyumba ya maana, self container.
After 3 years, she has built a house for her parents.
Yeye amejenga nyumba ya maana, ana gari ya kutembelea.
She's building a house too, and she has a car.
Miaka 3. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anaweza kufanya, lakini lazima usimame wewe kwanza.
God can do, but you have to stand.
Lazima umjue wewe kwanza.
You must know him first.
Lazima usimame naye kwanza.
You must stand with him.
Lazima uisikie sauti yake kwanza.
You must hear his voice.
Sio kila aliyefanya alisikia sauti ya Mungu.
Not everyone who does, who heard the voice of God.
Na sio kila aliyeacha kufanya
And it's not everyone who did not do, did not hear the voice of God.
hakuisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Ukitaka ujazwe baraka za Mungu, omba sana Mungu afungue masikio yako
If you want to be filled with God's blessings, pray God to open your ears so that you can hear the voice of God.
yaanze kuisikia sauti ya Mungu. Mwanadamu anapoanza kuisikia sauti ya Mungu,
When a human being hears the voice of God, he starts to receive the blessings of God.
anaanza kuzipokea baraka za Mungu. Hizi baraka na matokeo ya baraka
These blessings and the outcome,
zinapatikana kwenye kuisikia sauti ya Mungu.
it's seen by hearing the voice of God.
Na hakuna aliyesikia sauti ya Mungu sahihi akaendelea kuwa kwenye mateso katika maisha yake.
No one hears the voice of God now can live in the challenges that she is living with.
Na leo maombi yangu, Mungu akujaze sauti yake kwa jina la Yesu.
And his prayers today is for God to
Amen.
Mungu akujaze hekima yake ndani yako kwa jina la Yesu.
God to
Amen.
Na kama uko mahali hapa, jipigie makofi mazuri.
fill you with his knowledge. And if you are here, clap hands for Jesus.
Vitu vyote vizuri unavyovihitaji viko katika maelekezo kupitia sauti ya Mungu.
Every good thing that you need, it's in directions through the voice of God.
Siku unapoisikia sauti ya Mungu,
When the day you hear the voice of God, you have already received God's blessings.
maana yake umepokea baraka za Mungu. Na siku usipoipokea sauti ya Mungu, maana yake umechelewesha baraka za Mungu.
And when you don't receive the voice of God, your blessings are late.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Malizia mpaka 8 pale mtumishi wa kutukia kwenye maombi.
Amen.
Leo ni siku ya kuomba leo. Aha.
Anaendelea mstari wa 4 anasema, ili abuni kazi za ustadi, Kazi za ustadi.
Ndio. Ili abuni nini? Kumbe hekima inakupa kubuni kitu cha kufanya. Hekima inakupa namna ya kuomba.
Learning gives you how to pray.
Hekima inakupa uwezo wa kuomba. Mtu mwenye hekima huwezi shindana naye.
Who has wisdom, you cannot fight with him.
Na mtu ambaye ana hekima unaweza ukashindana naye.
And someone who does not have knowledge, you can fight with him.
Chanzo cha matokeo na baraka za duniani, chanzo chake ni hekima. Ndio maana Mungu akimpata mwana maombi mwenye hekima, ameshaokoa watu wake wengi sana.
That's why when God gets a prayerful warrior, he will save a lot of people.
Mungu akimpata mtu mmoja mwenye hekima,
When God gets someone who has knowledge,
ameinua watu wanyonge wengi sana duniani.
he will lift so many weak people.
Mungu duniani anamtafuta mtu mwenye hekima.
God looks for someone who has knowledge.
Mungu akimpata mtu mwenye hekima,
If God sees someone who has knowledge, that family is healed.
familia imepona. Mungu akimpata mwanamke mmoja kwenye familia mwenye hekima, familia imepona yote.
When God gets one woman who has knowledge, all the family will be healed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kila kitu kizuri chanzo chake ni hekima.
Every good thing, it starts from having knowledge.
Ndio maana mtu mmoja katika Biblia anaitwa Suleiman aliomba hekima, Mungu akabaki anashangaa.
That's why we have Solomon in the Bible. He prayed for knowledge.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hekima ndio kitu kimebeba maisha yetu. Ukikipata kimeleta baraka katika maisha yako.
If you have wisdom,
Malizia mpaka 8, mtu wa Mungu.
Amen.
Aha.
Anasema ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba na kukata vito kwa kutiwa mahali na kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote.
Ndio. Aha. Kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba Aha. Ndio. Aha.
Tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye
Tena tazama, nimemchagua pamoja naye.
huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza, yaani hema ya kukutania na sanduku la ushuhuda na kiti cha rehema kilicho juu yake na vyombo vyote vya hema na meza na vyombo vyake na kinara cha taa safi pamoja na vyombo vyake vyote na madhabahu ya kufukizia uvumba.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Hilo ndo andiko ambalo limeleta teknolojia duniani.
This is the word that has brought
Teknolojia iko hapa, imetokana na hapo.
technology in this world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Mungu alipomchagua Nuhu akatengeneza safina,
When God created Noah,
ni ngumu sana kutengeneza safina ya mbao yenye mita 300
and he did that ark with 300 meters
alafu ikae kwenye maji bila kuvunjika.
to stay on the water without breaking.
Yaani utumie mbao utengeneze boti ya mita 300 alafu iingie majini, alafu ikutane na mawimbi yote ya gharika,
You use wood to make a boat of 300 meters and to go to the water, and it meets all the
alafu ibaki ikiwa salama.
water and it's safe still.
Inahitaji hekima ya hali ya juu sana.
You need wisdom.
Sasa hapo ndo palipombeba Nuhu, hapo ndo pamebeba mataifa yenye teknolojia duniani.
That is where Noah was. That's where carried all the technology of this world.
Watu wote ambao unaona mataifa kama Marekani, China, wapi wapi,
The nations that you see, America and China and all others, they live on this thing.
wanaishi kwenye hicho kitu. Ndio maana unaona wanaenda mpaka kwenye satellite, wanaenda kwenye sayari huko, wanatuma satellite,
That's why we have satellites. They go to the satellites.
wanaenda mpaka kwenye mwezi, wanatengeneza ndege inapaa hewani alafu haidondoki,
They go to the moon. They make a plane that does not fall down.
wanatengeneza magari, wanatengeneza kila kitu cha maana.
They make cars. They make everything that is good.
Wanakutengenezea na simu, unaongea na mtu yuko mbali, alafu mnaongea, mnasikilizana, alafu mnaelewana na fedha anakutumia.
Make a phone that you can speak with anyone wherever you are. And the money that they send and you send and you receive.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kitu kama hicho kikishikilia vizuri,
When you get this thing and hold it well, tell God,
usiku wa leo namwambia Bwana, ninapotoka mwezi huu wa tatu, Mungu naingia mwezi wa nne na ushindi.
when I'm leaving this month of March, I'm going with being victorious on the fourth month.
Naingia mwezi wa nne na baraka zangu.
I'm going with my blessing.
Naingia mwezi wa nne na jina langu.
I'm going with the fourth month with my name.
Naingia mwezi wa nne na nguvu ya ukombozi.
I'm going with the power of redemption.
Utashangaa ndoto zinabadilika.
You will be surprised, your dreams will change.
Utashangaa akili inabadilika.
Your mind will change.
Utashangaa maisha yako yanaanza kubadilika.
And your life will change.
Na siku ya leo Mungu akujaze neema tena kwa jina la Yesu.
And may God fill you with that
Amen.
Nasema siku ya leo Mungu akujaze neema tena kwa jina la Yesu.
grace today. May God fill you with that grace today in Jesus' name.
Amen.
Jipigie makofi kama ni wewe.
Clap hands for Jesus.